Maandalizi ya ukarabati mkubwa wa kituo cha kufua umeme kwa njia ya maji cha Hale yapo katika hatua za mwisho. Meneja wa mifumo ya umeme katika bonde la Mto Pangani, Mhandisi Mahenda Steven Mahenda, amewaambia wahariri wa habari hivi karibuni kwamba serikali ya Sweden imekubali kufadhili ukarabati huo.
Ni matengenezo makubwa ya Hale yanafadhiliwa na serikali ya Sweden kupitia shirika lake la SIDA, na upembuzi yakinifu ulishafanyika, ilifanyika mara mbili mwaka 2007 na ile ya pili ya mwaka 2010 ambayo ilipelekea kupata mfadhili wa zile pesa ambazo zinakadiriwa takribani milioni 200 seki kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha Hale. Kwa sasa hivi tayari tumeshampata mkandarasi mshauri ambaye tunafanya naye kazi, na sasa hivi tumeshafanya pre-qualification ya ma contractors, na tunategemea hivi karibuni ndani ya wiki 2 au 3 zijazo tutatoa document kwa ajili ya kuwapa wakandarasi ambao tayari tumeshawafanyia pre-qualification kwa ajili ya kuweza kufanya bidding ambayo itakayopelekea kumpata mkandarasi ambaye atafanya kazi hii ya ukarabati wa kituo cha Hale.
Kwa mujibu wa Mhandisi Mahenda, ukarabati utakaofanywa ni mkubwa sana na utahusisha utengenezaji wa njia maalum ya kufika chini ya mgodi yenye urefu wa zaidi ya mita 800. Mgodi wa Hale upo chini ya ardhi katika kina cha mita 70. Hivi sasa njia ya kufika huko ni lifti ndogo inayoweza kuchukua watu wanne tu kwa wakati mmoja. Aidha, ukarabati huo utahusisha pia kuondoa mashine zote mbili zilizofungwa mwaka 1964 na kuweka mashine mpya za kisasa.
Hii mashine ilipoharibika mwaka 2004, iliharibika kwa sababu iliungua generator. Baada ya kuungua generator, na kwa sababu hizi mashine ni za tangu mwaka 1964, kwa hiyo na kulikuwa na kazi kubwa ya kuweza kwanza vipuli vingi vya mashine hizi havipatikani, na kwa hiyo basi ilibidi tufanye upembuzi yakinifu kwamba tunapata wapi vifaa na tunafanya hivi. Na kipindi hicho tulikuwa tunatafuta pesa ya kwa ajili ya nini, ya kutengeneza hiyo mashine. Kwa hiyo hiyo ilihusisha utafiti wa kina wa maji, matumizi ya maji. Kwa hiyo, je, tunapotengeneza mashine zote mbili, hiyo moja ya pili, je, itaweza kusustain hali halisi sasa hivi?
Ukarabati huo utaufanya mgodi huo wa Hale kuwa salama zaidi, ukiwa na njia nyingi za kisasa za uokoaji iwapo itatokea dharura, tofauti na ilivyo sasa.
Na lifti kwa kwenda kwa kuingiza binadamu, lakini kuingiza mashine tunatumia shimo ambalo tuliona hapo. Hii shimo pia linatumika kwa ajili ya kuwa rescue kama kuna tatizo kule ndani. Tunatumia ili kwa ajili ya kuwaokolea watu kutoka kule ndani. Unaona, kuna kile kikapu kile pale chini kinafungwa kwenye crane, hii inafunguliwa. Kwa hiyo hii inaingia chini kwa kuweza kuwa rescue. Kwa hiyo crane ikiingia tena ikiwa na kikapu pale, wale watu walioko kule ndani kama kuna tatizo wanatoa na kikapu kile pale. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya usalama ambayo ya kuweza kuwa rescue watu kutoka. Kwa hiyo wenzetu walipokuja kuona hiyo, wakaona kwamba hii njia sio nzuri na sio salama zaidi. Ukishaingia Mtera au Kihansi, kuna njia kuingia pangoni kwa kutumia njia ya gari au kwa kutumia miguu. Kwa hiyo hii ndio moja ya sababu kubwa iliyopelekea kuchelewesha kidogo matengenezo, kuangalia alternative nyingine ya kutengeneza power station ambayo itakuwa ni salama zaidi. Kwa sababu tunaposema upatikanaji wa umeme, unatakiwa upatikanaji wa umeme ambao ni salama.
Kutokana na ukubwa wa kazi hiyo, Mhandisi Mahenda anasema ukarabati utafanyika katika kipindi cha miaka 3, lakini kazi hiyo haitaathiri uzalishaji wa umeme.
Na matengenezo yatachukua miaka 3, lakini ndani ya miaka 3 hiyo matengenezo mashine haitasimama moja kwa moja. Tutakuwa na provision ya miaka kama miwili ya kuendelea kutumia hiyo mashine ambayo inatembea sasa hivi mpaka pale tutakapokuwa na synchronize mashine zote mbili wakati mmoja, tutakapokuwa tunaunganisha mashine zote mbili Ndio hapo tutakaposimama uzalishaji ambao na yenyewe itakuwa ni kipindi kifupi. Kwa hiyo ili kupisha kuunganisha uunganishaji wa mashine zote katika sababu tunatumia bomba moja la uingizaji wa maji.
Hata hivyo, Mhandisi Mahenda anasema ingawa mashine zilizopo katika kituo cha Hale zimezeeka, uwezo wake wa uzalishaji bado ni wa juu.
Ya hizi mashine ni kweli ni za mwaka 1964, na kama nilivyosema kwamba mashine za hydro zina uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi zaidi ya miaka 50. Na utakapokuwa unatembea utaona vijana ndio wanaozikarabati hizi mashine. Vijana wetu tumerithi utaalamu kutoka kwa mainjinia waliopita, wametufundisha jinsi ya kuzikarabati, wa kuziendesha na jinsi ya kureplace vile vipuli ambavyo vinavyohitajika. Kwa hiyo ujuzi wa kureplace tunao mkubwa sana.
Aidha, Mhandisi Mahenda anabainisha kuwa tatizo la uzalishaji mdogo wa umeme linachangiwa kwa kiasi kikubwa na uharibifu wa mazingira, jambo ambalo limeathiri utiririkaji wa maji katika mto Pangani.
Moja ya changamoto ambayo tulionayo kwenye vituo vya maji ni kupungua kwa maji ambayo ya kuzalishia umeme, na hii inatokana na kubwa zaidi ni matumizi ya maji, kwa sababu hapo awali watumiaji wa maji walikuwa ni wachache, lakini baada ya watu kupata elimu ya maji wanakujua kwamba ni kitu gani unaweza kukifanya kwa kuyatumia maji. Kwa hiyo watu wengi wanatumia maji kwa wakati. Sasa hivi tunakuwa kwa wakati mmoja 90% alikuwa anaweza kufika Hale, lakini kwa sababu ya hiyo uharibifu wa mto, maji mengi hayapiti. Hata yale tunayozalisha, tukizalisha uwezo wa nyumba ya Mungu kuzalisha megawati 8 upo mpaka leo hii, lakini tukizalisha megawati 8 zote, maji mengi yanapotea njiani
Je, TANESCO na wadau wengine wa maji wanaichukuliaje hali hii? Mhandisi Mahenda anaeleza.
ya mto wetu, na jinsi gani tutaweza kurekebisha huu mto, kwa sababu wenzetu wa Pangani, wa bonde la Pangani walishafanya upembuzi yakinifu na kuweza kutoa tathmini ya marekebisho ambayo yanatakiwa kwenye huu mto ni takribani shilingi bilioni 15 ambazo zinahitajika kuweza kusafisha mto.
Mtaalamu wa masuala ya mazingira kutoka TANESCO makao makuu, Yusuph Kamote, naye anaelezea hatua ambazo shirika hilo linazichukua ili kuhakikisha ulinzi wa mazingira katika vyanzo vya maji, hasa vile vinavyotiririsha maji katika mabwawa ya kuzalisha umeme.
Kama hizo, unajua mito kama mito inakuwa inasimamiwa na uongozi tofauti na TANESCO. Kama tulivyokwenda pale Hale, kuna Pangani Basin Water Management, wao ndio wana deal na ule mto. Kwa mara nyingi sisi huwa ikitokea kitu kama hicho ya siltations, kutoa michanga kufanya kitu fulani, sisi huwa tuna advise uongozi husika wa bonde la ule mto, then kama kuna contribution fulani fulani ambazo tunatakiwa tuchangie, tunachangia, lakini kupitia wao wahusika wa ule mto, lakini sio sisi kama sisi. Hii tunafanya sehemu nyingi, unaweza kukuta hata Kihansi pale kuna programs nyingi za hizo Lower Camp Environment Management Plans, zile L camp zile zote zinakuwa zinasimamiwa na watu wengine, kama zile zinasimamiwa na NEMC, lakini financial tutakutana sisi TANESCO tuna contribute kwa sababu ni kitu ambacho kinatuhusu sisi, tunategemea maji na wao kazi yao ni conserve maji, basi at least huwa tuna contribute wakituhitaji. Kama ile mara nyingi tuna contribute pesa nyingi sana tunatoa katika miradi kama ile ambayo inashughulikia uhifadhi wa mazingira.
Wafanyakazi wa shirika la umeme nchini TANESCO wako kazini kila wakati kuhakikisha nchi inakuwa na umeme wa uhakika. Hizi ni sehemu ya hatua kubwa ambazo shirika hilo linazichukua ili kuhakikisha nchi na wananchi wanapata umeme wa kutosha unaohitajika kwa ajili ya kukuza uchumi. Makala hii imeandaliwa na Peter Nyanja na kusomwa nami Jonathan Musa wa MCL Digital.